Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mkoa kwamba hiki wanachokifanya kwa chama ambacho kikuu cha upinzani wanategemea nini impact kwa watu? Kila siku wanakamatwa viongozi, kila siku wanakamatwa. Wawaulize wao, yawezekana wakiwauliza wao wanaweza katoa majibu, umeelewa? Kwa sababu sio leo tu. Sasa haya ninadhani sisi tumekubaliana na hii hali kitakachotokea kwa leo kwa fulani na kwa mwingine, lakini wito wangu, ninalani sana kitendo cha viongozi 29 ambao jana waliachiwa huru wakawaacha wenzao wakiwa ndani wakati kosa ni moja. Kuanzia sasa leo ninavyotamka tarehe 2, kama watakamatwa watu 30 kwa kosa moja, alafu polisi wakaanza kusema 10 waondoke, wawili wabaki, hawa wasitoke ndani, wahakikishe tunaachiwa wote, otherwise wapeleke wote mahakamani. Haiwezekani nakamatwa 50 wanaondolewa watu wote, na hii imetokea kwa mwenyekiti taifa. Wamekamatwa zaidi ya 12, zaidi ya 20 wanaachiwa, leo wanapewa kesi mwenyekiti peke yake, wengine wanakubali kusepa. Hii habari nataka ife. Mkikamatwa 50, viongozi wangu, wanachama wangu, hakuna wa kutoka. Kama ni kesi tupewe wote, na kama ni kutoka tutolewe wote. Hii habari ya kusema huyu nabaki naye afu kesho anapewa kesi ya mauaji, hii sio tabia nzuri. Kama tunapewa kesi ya mauaji tulipokuwa, tupewe wote. Jambo la mwisho, nitumie fursa hii kutangaza kwamba lipo jambo kesho nataka niongee na vyombo vya habari. Kuna kundi, kuna genge la wahuni mkoa wa Mbeya. Nimetoka kuripoti saizi. Nimetoka kwa RCO, nimetoka kwa mkoa wa upelelezi wa wilaya Mwita, nimemtumia clip ya wale waliojiita wanachadema wanaojidai wanapinga swala la katiba huku wamevaa t-shirt ya katiba, wanajiita wanachadema na wamejivisha nyadhifa mbalimbali za viongozi wa mkoa wa Mbeya. Nimemwambia anisaidie RPC kuhakikisha watu wanapatikana, kwa sababu tukio la tarehe 5 ni tukio la amani kwa Chadema, ni tukio ambalo tutakwenda kupigana kuhakikisha mwenyekiti wetu anaachiwa huru kwenye kesi ambayo tunaamini ni ya kubambikizwa, na maelekezo ya taifa yako wazi kwamba wananchi wameachiwa huru na viongozi wote kwa ngazi zote wahakikishe wanapinga kesi ya mwenyekiti taifa. Sasa lipo kundi la genge la wahuni la Chama cha Mapinduzi ambalo ninataka RPC asikie kwa kunisaidia kuwasaka watu hawa. Kesho watabeba. Leo wamejitangaza kwamba wao ni Chadema na wanapinga katiba, wanampinga Mbowe, wanataka tuingie kwenye swala la msingi kurekebisha katiba ya chama chetu. Kesho watabeba dumu la petroli kwenda kuchoma nyumba za watu, watakwenda kuchoma sheri za watu, alafu waje waseme ni viongozi wa Chadema. Hili kundi lisipotafutwa kwa gharama yoyote lina athari mkoa wa Mbeya, na sisi hatutakuwa tayari. Ninataka wana Chadema popote walipo, wana Mbeya wote wenye kutaka Mbeya kuiweka Mbeya katika mazingira ya amani, watusaidie kuwasaka watu hawa. Tunatafuta picha zao, wamevaa mask, wameficha mpaka pua mpaka macho ili wasijulikane, lakini tutawajua. Kwa hiyo hili niombe liwe ni tangazo la wazi, na kesho nataka nifanye press hapa asubuhi. Ninaomba waandishi wa habari wote, lakini wazingatie swala la kikanuni la afya tulionayo sasa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.